Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wakenya pamoja na ANERLISA, yule aliyekuwa mke wa Ben Pol.
Okay. Okay.
Bwana, ameingia katika gumzo baada ya mashabiki wa Kenya au watu wale wa Kenya wale kuwa wamelalamika kwamba wao mbona hawamo kwenye hii Netflix, kwa sababu tumeweza kuona kwenye hii reality show kuna mataifa tofauti tofauti na nini, lakini kidogo mtu kutoka Kenya hatujamuona kabisa mle ndani.
Mm. Okay. Sawa.
Sasa Wakenya wanalalamika kwamba why sisi hatumo jamani, nini tatizo?
Mm. Kwa Zari yupo, Mondi hapa Kenya, Tanzania yupo. Kwa Kenya nini chanzo ambacho kimepelekea wasionekane mle kuhusishwa? Sawa?
Sasa baada ya kuonekana kwamba Wakenya wanalalamika sana wenyewe hawamo, kajitokeza mtu bwana ANERLISA.
Sawa?
ANERLISA akasema bila utani, tuweke utani pembeni. Anasema kiukweli walinitumia email wakiniomba nishiriki kama nitakuwa nahitaji kushiriki, lakini nilitupilia mbali
Okay. Hilo ombi lao.
hilo ombi lao. So ANERLISA anasema waliniomba kama niko interested,
Akaona kwamba haina kufanya kazi na wewe kuwemo kwenye reality show ya Young Famous, Young Famous, eh?
naitwa Young Famous and African.
Okay. Lakini akapiga.
Akapiga chini akasema bwana, huenda alisema siko interested, au sio?
Okay. Sawa.
Lakini baada ya kusema hivyo, kuna shabiki hapa mmoja akajitokeza anaitwa Legit Hash. Akaja akasema aposti hiyo email kama ni kweli.
Sawa. Kwa hiyo email unaoisema ipost tuione, okay?
Iposti. Baada ya ANERLISA bwana kuwa ameombwa email, ANERLISA akaja akajibu akasema mimi si mtu wa kuprove kila kitu ambacho nakiongea kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa.
And if you don't know kwamba kama na pia kama ufahamu, unaweza ukashtakiwa kwa kuexpose private email
Sawa.
ambao wamekutumia.
Okay.
Yaani sisi tumekutumia email private, alafu wewe unakuja una expose, unaweza ukashtakiwa.
Alafu unakuja unaisambaza. Ukishtakiwa. Ni watu wachache ambao wanaelewa sheria. Unajua kama hujui,
Kwani niliwaomba?
kwa mimi kusema mimi natuma, niliomba nyinyi mnitumie. Mimi nilikuwa nataka watu kutumia private, tungekuwa na shida ya kukuomba au ya kukuposti, tungekuposti kwenye page yetu ya Instagram tukasema kwamba na wewe tunakuomba uje kama utakubali, lakini tulikutumia email kwa siri. Kwa hiyo maanake dada fulani ambayo
Yuko simama.
kasoma yuko vizuri.
Sasa timu Zari wakaja akasema, Dear Kenyan, mwambieni dada yenu anyamaze tu. Kaongo kweli kweli. I turned it down. Hii reality show tutaona mengi sana. Nasema I turned it down.
Nilipiga chini alipi kiaje?
Piga chini.
Kwa maana yake timu zao wanaamini kwamba ni uongo.
Ya kweli bwana, wamepewa list kabisa bwana, hapa na Zari the boss lady.
Unaenda duniani.
Kwa hiyo Diamond Platnumz mle ndani.
Lakini you never know. Mimi namwamini kwa sababu unajua
Hawezi, lazima pia umesema hapa ndio utaenda duniani.
mimi naweza nikasema kwamba unajua bana, sio kila kitu. Unajua kuna mtu anaweza akapigiwa hapa deal akaambia mwanangu, kuna mchongo hapo wa milioni hata milioni 10. Alafu wakati huo ana mchongo wake ambao anaingiza labda hata anaingiza hata 70,000. Anasema kwamba milioni 10 kwa mwezi. Anasema inakuwaje kazi inakuwaje? Yaani hii inakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Mnaita ni bana sana, sitakuwa na uhuru wa kufanya vitu vyangu, hamna. Siwezi bana, siwezi kaingia. Yaani kila mtu walipewa labda aliambiwa kama mshahara wako utakuwa ni kama unawiwa kuja kufanya kazi na sisi njoo ufanye. Lakini akasema Naweza nikaenda kule, itachukua muda gani labda kwenye mambo ya kushuti vitu kama vile, kwamba itachukua muda fulani. Kwa kipindi kile akawa na misha ya kufanya nyingine kubwa zaidi ambayo inamuingizia pesa, akasema kwamba kwa hiyo niache hii issue ambayo nataka mimi, ambayo kesho na kesho kutwa itanipatia pesa ndefu, niende kufanya hiki kitu. Akapiga chini. Kwa hiyo inawezekana kabisa, mimi hata sishangai. Kwa hiyo mtu kuipiga chini, mimi naona tu kawaida.
Sasa kwamba posti kweli email kama ni kweli alitumiwa. Kwa sababu kwamba kaongo haka kawifi ketu haka. Kwa sababu kwamba hivi kirahisi tu platform kama hiyo ukatae kwa usta gani uliokuwa nao.
Inategemeana. Mimi naamini sana akakataa. Akasema tu hamna kwa sasa hivi, kwa kipindi hiki ambacho amenishtua, nina mission au na project ambayo naifanya. Kwa hiyo sidhani kama naweza nika cancel out hii issue naifanya, halafu nikaja tukafanya hicho kipindi.
Huyu akaja akasema kanajikuta. Kwanza kamshukuru tu kaka yetu.
Lakini pia kana hela hapo nataka mzidi Zari. Ako nikatajiri ako na kiwanda cha maji.
Unajua kana kiwanda cha maji kalimuoa Balinali.
Unamdhalilisha.
Ni kweli. Sorry, nasikia ile ndoa ambayo walifunga kule Kenya. Aka ndo kalinali, aka kabinti ndo kalisema.
Lakini sifa ya mwanaume ameolewa woga ni utani ule, alafu unajua sio vizuri kumwambia mwanaume ameolewa. Unaweza mkarusha ngumi. Kwa hapo
Sasa mbona alienda kuomba talaka ndugu yangu?
yaani talaka kuomba sio kwamba ndio kigezo cha kwamba aliolewa, kwa sababu hata
Yaani yeye kama si harusi ninavyosikia huyu binti ndo alienda kufungisha, aling'ang'aniza.
ila sasa hajaolewa, sasa anakuwa hajaolewa mshikaji, ameoa kikawaida. Ndio maana hata mzungu wa Mange Kimambi alienda kumpa talaka, alisema mimi tuachane, akampa talaka.
Sasa kama harusi umesimamia wewe kila kitu.
Naomba tuachane. Yaani manake anamuomba Mange Kimambi, naomba tuachane. Kwa maana yake amefikia point amechoka. Kwa hiyo na Ben Pol alifikia hatua akasema kwamba hapa nataka niachane mwana, nataka talaka yangu, naipataje? Hutaki kuniacha, nenda mahakamani. Kwa maana yake ni kuchokana vitu kama vile unamufuata sheria badala ya kuchukua maamuzi mkononi ili uwe uhuru zaidi. Kwa ameoa bana Ben Pol.
Lakini kama kila kitu amesimamia mwanamke mwanangu hapo unakuwa
Okay.
au kwani hamna watu wanasema hivyo. Kwa mola. Kwa sasa hivi ANERLISA si ndo juzi hapo ulinionyesha picha amelala na jamaa fulani bila kitambi.
Mshikaji wake. Si ni mshikaji wake, si ni nani yake, kwa sababu mshikaji wake kuna mshikaji mmoja alikuwa anafanana na Ben Pol pia mwili mwili vitu kama bado watu wakawa wanasema kwamba ANERLISA anakuwa ana watu aina fulani ambao anawapenda kama kina Ben Pol. Lakini yule jamaa kwa kidogo ana mwili mkubwa.
Tumbo kubwa, alafu ANERLISA amelala pale juu. Sasa nikasema labda aliona Ben Pol labda ndani. Haya bwana. Hapa mwingine akaja akasema huyu naye kirahisi tu hivyo hivyo. Sasa kwamba hapana kwa kweli. Mwingine anasema kwamba anajifanya sana huyo. Kwa sababu kwamba atuoneshe. Kwa sababu kwamba akatae na kampuni yao karibu ifungwe juu ya madeni. Nyo
Kampuni yao enda kufungwa.
ya maji.
Watu wanajua hao ni Wakenya.
Hao ni Wakenya.